Forward tunaendelea kuboresha huduma zetu Tanzania nzima. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Pemba na Livingstone ndani ya Binslum Plaza, ghorofa ya kwanza. Kwa mawasiliano na huduma zetu piga simu namba 0739691212. Kisiwani Pemba tunapatikana Chake Chake karibu na Sheli ya Beka kwenye jengo la Azam ghorofa ya kwanza. Kwa mawasiliano na huduma zetu piga simu namba 0739449988. Kisiwani Unguja tunapatikana ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo mkabala na Michenzani Mall ghorofa ya pili. Kwa mawasiliano na huduma zetu piga simu namba 0716345858 au 0739665050. Be Forward tunahamisha magari na kontena kutoka bandari ya Dar es Salaam kuja Unguja na kutoka bandari ya Dar es Salaam moja kwa moja kwenda Pemba bila ya kupitia Unguja, yani transshipment. Tunatoa mizigo na magari bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Unguja na bandari ya Pemba, yani Mkoani na Wete. Tunahamisha magari na kutengeneza vibali kutoka Pemba kwenda Dar es Salaam na kutoka Unguja kwenda Dar es Salaam. Tutumie email kupitia top@beforwardzanzibar.com au tembelea kwenye website yetu ya www.beforwardzanzibar.com kwa huduma bora za uhakika. Be Forward ndiyo mkombozi wako.
Waheshimiwa, leo hii kubwa ambalo kuwa limesababisha tuweze kukutana ni kuwapa taarifa ambayo kwa tumeipata, hatujui kama ina ukweli kiasi gani, kwamba Mheshimiwa Rais ameshatangaza bodi ya vileo. Kwa hilo tunampongeza sana, na mwenyekiti wake anaitwa Hamisi Haji. Ni jambo zuri ambalo kwa amelifanya mwenyekiti na ni Mheshimiwa Rais. Lakini kama mnavyofahamu, siku hizi kumekuwa na utandawazi wa kila kitu, kwamba chochote anachofanya rais, Mheshimiwa Rais, siku ile ile tunaweza tukakiona live au tukapata taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa masikitiko makubwa sana ni namna ya bodi hii ya vileo kutangazwa kimya kimya. Kuna taarifa kwamba bodi imeshatangazwa, lakini haijatolewa taarifa rasmi kwenye vyombo vya habari. Hatujui tumlaumu nani, kama ni katibu mkuu kiongozi au ni waandishi gani ambao kuwa huwa wanatoa taarifa za Mheshimiwa Rais mara tu baada ya kufanya mabadiliko. Tumekuwa na wasiwasi mkubwa juu ya ukimya uliotanda baada ya kutangazwa bodi ya vileo. Siamini kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akatufungia lungulai kwamba afanye mambo kienyeji yenyeji. Hatuna rais wa namna hiyo kwa sasa hivi. Lakini ukimya uliojitokeza wa kutangazwa bodi ya vileo na ikawa inaanza kufanya kazi, lakini wananchi hawana taarifa. Hili ni jambo tunamuomba mheshimiwa, kama amebadilisha mwelekeo kwamba sasa hivi kuna baadhi ya mambo yatafanywa kisirisiri, wananchi waweze kufahamu, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kumsifu Mheshimiwa Rais kutokana na uwazi katika serikali yake juu ya utendaji uliopo. Sasa baada ya kufuatilia bodi hii ya vileo iliyoundwa, inaelekea ukimya huu, kuna jambo linafanywa, na kwa bahati jambo hili ni ule ule mwendelezo wa ukiukwaji wa utaratibu wa uingizaji vileo Zanzibar, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba wanaostahiki kuagiza vileo mara baada ya kushatangazwa zabuni na makampuni yaliyokuwa yameshinda yakafanya kazi, na makampuni hayo miongoni mwa masharti, kwa sababu tulishaeleza, tunakumbushia tu, ni lazima wamiliki wa makampuni hayo wawe ni Wazanzibari. Lakini sasa hivi jambo la kusikitisha, kuna mpaka wazungu ambao kuwa wengine ni wawekezaji wa mahoteli makubwa wanafanya kazi za watu ambao kuwa hawastahili kufanya wao, kwa sababu katika vibali vya kazi mtu anapewa kibali kutokana na kile anachotaka kuwekeza. Ikiwa Wazanzibari hawana uwezo, unaweza ukaleta wataalamu wa kufanya hivyo kwa mujibu ya sheria za kazi. Lakini leo mtu anatoka Ulaya anakuja hapa kuagiza pombe, hilo ni kinyume na utaratibu wa sheria. Kwa hivyo sasa hivi badala ya makampuni tuliolalamika kwamba kuna makampuni 8, badala ya makampuni 3 yaliyopitishwa kwa mujibu wa sheria, sasa hivi kuna mpaka wazungu na wao wanaleta. Kwa hivyo imekuwa biashara hii imekuwa ni mchafu koge, kila mmoja tu anafanya anavyotaka yeye. Tungemwomba Mheshimiwa Rais au tunaiomba bodi ya vileo ambayo kwa bado ni bodi ambayo kwa iko kimya kimya, tunaomba watutangaze rasmi, kwa sababu Wazanzibari sasa hivi wanafuatilia mambo yao, wanafuatilia kila kinachofanywa katika serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais kasema tumsaidie. Tutamsaidia vipi ikiwa anateua bodi kimya kimya, anafanya mambo kimya kimya? Hili kwa kweli tutasema labda usaidizi sasa hautaki tena, lakini siamini kwa rais tuliye naye kwamba yuko hivyo.
Raha ya safari siku zote uwe na uhakika wa safari yako, iwe kwenda au kurudi. Kwa uhakika na wepesi wa safari yako, watafute Hawaii Travel Agents Company Limited. Hawa ndiyo suluhisho pekee la uhakika wa safari yako, iwe kwenda au kurudi, iwe ndani au nje ya nchi, zote duniani, kwa sababu Hawaii Travel Agents wanatoa huduma za tiketi za ndege ndani na nje ya nchi, zote duniani, huduma za tiketi za boti za Azam Marine kwa safari za kwenda na kurudi Zanzibar na Dar es Salaam, na safari za kwenda na kurudi kwa Unguja na Pemba, na kwa bei ile ile inayotolewa na ofisi kuu. Kwa wale wanaohitaji matibabu yoyote nchini India, Hawaii Travel Agents watahakikisha wanasimamia safari yako ya kwenda na kurudi, huku wakikupatia huduma ya bure ya usafiri ya kwenda na kurudi airport. Pia Hawaii Travel Agents wanatoa msaada wa kitaalam wa upatikanaji wa visa zote duniani, yani online visa, na bila kusahau wanatoa huduma za usafirishaji wa vifurushi kwa Unguja na Pemba, Zanzibar na Dar es Salaam kwa gharama nafuu sana. Hotel booking Tanzania bara na Tanzania visiwani, bima ya safari na kadhalika. Watembelee sasa Hawaii Travel Agents Company Limited katika ofisi zao zilizopo Darajani Sheli mkabala na ATM ya PBZ. Wapigie simu namba 0774 500 500 na 0673 500 588. Nyote mnakaribishwa.